Polisi wanasema kuwa ajali ya barabarani iliyowaua watu 14 huko Tula ilisababishwa na trela iliyokuwa imeegeshwa barabarani. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa usiku katika eneo hilo, kilomita 35 kutoka mjini Garissa. Na kama anavyotuarifu Enock Sikolia, baadhi ya waliofariki tayari wamezikwa kulingana na sheria za dini ya Kiislamu.
Picha inayotoa taswira ya mauti, maisha ya watu 14 yakiwa yamekatizwa katika ajali hii iliyotokea kwenye barabara ya Mwingi Garissa majira ya usiku. Watu 10 walifariki papo hapo wakati ajali hiyo ilitokea katika eneo la Tula, kilomita 35 kutoka mji wa Garissa. Wanne zaidi waliaga wakipata matibabu katika hospitali ya kaunti ya Garissa.
Among them there were two ladies and a child. The rest were male.
Ajali hiyo ilitokea wakati dereva wa basi la Nasibu Sacco alijaribu kuhepa trela hii iliyokuwa imeegeshwa barabarani. Kulingana na dereva wa basi, hakukuwepo na alama ya kuonya kwamba lipo gari lililokuwa limeegeshwa barabarani. Anasema hapo ndipo mambo yalikwenda mrama. Kwa mujibu wa dereva, kisa hiki kilitokea pindi tu alipopitana na lori ambalo taa zake zilikuwa na mwanga mkubwa, na ghafla akakumbana na trela hii iliyokuwa imeharibika. Gurudumu lake likasalia kupinda gari kwa upesi ili kubadili mkondo, lakini upande wa kushoto wa basi lake uligongana na trela na chuma hiki kuingia ndani ya basi. Chuma kilirarua basi pamoja na kuwakata abiria waliokuwa upande wa kushoto na kusababisha vifo na majeraha.
Mimi nilikuwa hii side nyingine ya driver, nikateleza, nikaanguka kwa corridor ya basi hapo hivyo. So kwa corridor wale watu walikuwa wanapigwa hiyo side nyingine na wakirashiwa na hiyo lori, walikuwa wanakuja kuniangukia. But also on the other side nikasukumwa na kiti. So ile kusukumwa against uzito wa watu na kiti, ndio nikakuja kudislocate hapa hivi. Nikasikia hapa imetokana kabisa hivi.
Aidha, abiria waliokuwa wakisafiri kuelekea mji wa Wajir wanasema dereva wa basi alikuwa anaendesha kwa kasi, ndio maana hakuweza kusimama au kubadilisha mkondo haraka baada ya kuona trela iliyokuwa imeegeshwa barabarani.
If there's a breakdown vehicle, let us have enough warning signs. But for this one, we are still investigating.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.